Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story kamisi Zari.
Si ni kumisi kweli au ni unafiki?
Unafiki.
Hmm? Kweli wasema bora uondoke tupumue, maana jiji tulikuwa tumeshasahau, ulikuwa umeshatupelekesha sana, alafu leo hii anakwambia kamisi Zari the Boss Lady.
Tupumue. Ulikuwa umetupelekesha sana.
Huenda lakini kwa sababu matukio anaona si labda vitu mtandaoni hapaeleweki yani. Unajua yani ile uwepo tu hata kama Zari hajapost kitu chochote, ila tu kuona watoto wako karibu, watoto wako wanamshaamsha kama zote, alikuwa inaleta burudani sana mtandaoni.
Nakubali.
Wana Insta walikuwa wanafurahia, wanaburudika, wakina Kali wenyewe wana post, wanapata cha kuongelea.
Nakubali.
Sasa si hamuoni Zari tena.
Hayupo.
Zari hayupo, yupo South.
Yupo South Africa. Sasa ameweza hapa kuposti video ambayo Zari alikuwa hapa, nadhani ni alikuwa pale Mlimani City, au sio?
Yeah.
Na kuweza kuandika kwamba anapenda picha Zari the Boss Lady. Anasema kwamba sijui unarudi lini bwana, mji umepoa, wasanii wetu wamelala tu, bora urudi uchangamshe mji.
Wasanii wetu wamelala mno.
Wamepoa, wamelala,
Bora urudi Zari uchangamshe mji.
mji umepoa.
Wasanii wa Bongo wanaga matukio. Yaani yale ya mshamshamsha nini nini matashtiti. Hao wengi yani wanafanyaga kwa kipindi. Labda afanye akitaka kutoa ngoma, Ukiona unaweza kashangaa hapa wakiona Insta imepoa sana.
Akitaka kutoa ngoma unashangaa mtu akajiua.
Mondi ndo kidogo anakuja anachangamsha. Anaweza kuposti piece kali. Watu, hey, Diamond de mpya, Diamond katulia tena. Shangaa anamposti hata Mimasi, anaogelea. Anasema hey, Diamond asili wamepoa sana. Kalima sana analalamika, wasanii wamepoa sana kama uji wa mgonjwa.
Huyu hapa anasema kwamba msipige simu kwa kutumia picha za mkono.
Unajua kuna sauti pia inasikika. Ya jamaa yule bodyguard alikuwa na Zari. Msipige simu kwa kutumia picha za picha, msipige picha kwa kutumia simu za nani, picha za mkono. Sasa wapigeje sasa?
Kwamba msipige simu kwa kutumia picha za mkono.
Sasa sijui ndo si ni aje yani alikuwa anamaanisha.
Yaani hapo amechapia kwamba msipige picha kwa kutumia simu za mkononi.
Okay. Sasa wapige kwa kutumia nini?
Kwa kamera.
Okay, kwa maana yake msipige picha kwa kutumia simu za mkononi.
Maana yake sasa atatoka vibaya.
Okay, Zari. Kwa na hataki kumchafua bosi wao.
Unajua aga ni wasanii wengi sana hasa wa mbele.
Huwa kwamba ukitumia simu inatoka picha inaweza katoka vibaya, kwanza ndo kama zile za Wema zile.
Hataki yani mtu apige. Si ndio kuanza kuzalilishana sasa.
Unaweza kuonekana hey, cheki alivyo ni nini, kwa kutumia kamera inakuwa na quality fulani hivi. Okay.
Unaona? Kwa huyu mwingine anasema kwamba msipige simu za kutumia picha za kwamba msipige simu za kutumia picha za mikononi bila kutumia ridhaa ya mtu. Manake sasa anarudia rudia hilo tangazo hilo. Anasema kwamba ndio sema hamjaelewa kamaanisha nini?
Bodyguard.
Una shida na picha muombe, sio umpige, kwamba sio unampiga unaenda. Okay, sasa kwamba bodyguard ana sauti nzuri sana, mashallah, nimependa. Sasa kwamba muache bwana. Kwa sasa kwamba leo umeongea ukweli kutoka moyoni mwako Karima Story kwamba umemiss.
Umemisi Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba kumbe huwa mnampenda Mama T, huyo ndo kiboko yenu Karima Ushuzi. Sasa kwamba kumbe mnamtaka. Kuna sasa kwamba yani wewe mwenye jiji lake kaondoka na Instagram yake imeondoka.
Imeondoka. Kwa manake wanafurahia leo timu Zari baada ya Juma na nini Karima Story kumsifia kwamba amemisi, bora arudi.
Kwa mwenye jiji lake Karima Story. Amemiss.
Kwa manake yani hawata watapata pa kuongelea, kumbe nao kuna umisi. Tulikuwa tunajua kwamba wewe unajifanyaga mgumu na mpondea, leo hii umemisi kwamba ameondoka mwenye Instagram yake. Ndio maana hata Nkosha mtu anasema kwamba wana mashabiki wa Zari the Boss Lady, mna haja ya kupiga yowe popote mlipo pande za dunia, maana huyu ana nyota ya hatari na ndo mwenye Instagram yake.
Ana nyota hatari. Wanasema kwamba kumepoza kweli kweli. Mama T, rudi bwana.
Rudi Bongo. Aweza akarudi, labda tuingie Insta live.
Wanasema kwamba umemisi, anakupa biashara Zari mama lao, mfuateni gigi wenu.
Gigy Money mzee matukio, dakika zile anaingia live. Anaingia live hata masaa 4. Anaongea, tunapiga sana. Mdada ni hatari.
Mwingine anasema kwamba Hawa wadada walivyoitika eti ya sasa wapige kwa kutumia nini hizo picha? Kwa sasa kwamba kujiedit vepe, anaogopa picha za simu, maisha ya Insta jamani. Anasema kwamba tunaukataa mpaka uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwamba Zari ameogopa picha za nani?
Za simu.
Za simu.
Maana unakuta simu zetu, unakuta simu, unakuta ka simu ka kiaina alafu unampiga yule ni star. Ndio maana mastaa wengine wanasikaga simu piga chini.
Anapiga chini.
Unazalisha mimi. Unapiga piga simu za nini? Unachukua picha za Unapiga picha kwa simu ili weje?
Unapiga simu?
Unataka unizalilishe mimi onekane mimi na sura mbaya. Kwa huwa hawapendi mastaa wakubwa.
Lakini mbona sisi simu ndo tunazitumia?
Sisi sio mastaa ndugu yangu. Wale si unajua wenyewe wanaonekana, wanaangalia watu wengi sana. Sasa itakuwa kidogo, ndio maana kabla hata hajaenda sehemu yoyote ajiangalie, je, nipo sawa? Niko fit, nimependeza? Anauliza na baadhi ya watu, vipi, nimekaa poa? Ya uko sawa. Okay, maana yeye hajalizika, tuingie kwenye gari tu anaondoka. Ila akishuka watu waendelee kumuona yuko sawa, akapendeza. Sasa akiposti picha zile za kwake zenyewe anaonekana mrembo. Alafu umechukua kwa simu yako ya kawaida ambayo simu yenyewe kamera kidogo inayumba yumba, alafu kaposti anaonekana mweusi hivi. Sasa kumbe sasa labda ni mweusi.
Hapo Hapa alikuwa wapi jamani?
Alikuwa wapi hapa hivi?
Mbona sijui yuko migodini, mashambani.
Wapi? Mbona mweusi hivi? Kumbe hii hapa ndo sura yake halisi sasa. Kumbe mtoto wa watu simu yako ndo ilikuwa haiko sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba kujiedit vepe, anaogopa picha. Okay, nimerudia kwa sababu kwamba kwani picha nyingine watu wanatumia nini? Sio simu za mkononi. Sasa kwamba kumbe na wewe uliona mji ulivyokuwa haujatulia Zari, kwamba kumbe hata wewe unaona mji ulivyokuwa haujatulia eh? Zari ana nyota bwana. Zari ana nyota yake.
Timu Zari leo amepata pa kuongelea bana.
Acha. Sasa kwamba huyu bodyguard vepe, usipige picha za kutumia mikononi. Sasa si waseme tu usitumie simu za mkononi kupiga picha. Kwa sasa kwamba imekuwaje jamani? Kwa sasa kwamba mkamwana.
Mkamwana. Ndo nani huyo sasa?
Zari.
Zari the Boss Lady.
Kwa sasa kwamba vipi Zari anaona nini kuchukua uraia?
Bongoland. Atakuwa na uraia wa nchi tatu sasa. Wa kuzaliwa Uganda, South Africa na Bongo. Lakini mpaka Bongo tu ni kama vile tunaweza kusema ni kama kwake, ni kama nyumbani kwa sababu ana watoto hapa, watoto wawili. Ndio maana zile tuzo zilikuwa ni tuzo wapi za Nigeria? Walijisahau wakamweka CEO, akaweka ni Mtanzania, anatokea Bongo.
Za Nigeria.
Kwa kule tu andaji wa tuzo wanajua anatokea Bongo kwa sababu huenda akifika Bongo tunavyompokea, wanajua huyu hapo ndo kwao.
Kumbe huyu ni wa kwao.
Huyu ni wa kwao. Sio wanavyompokea. Lakini akienda Uganda kuta mapokezi madogo, Anasema kumbe huyu sio, utakuwa ni Mtanzania huyu.
Mapokezi madogo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Wambea mmekosa ajira. Mwingine sasa kwamba we naye Zari kiboko yako, mbona haueleweki kama chaja ya Kobe?
Mara leo unamponda, leo umemmisi. Vipi tuelewe kipi? Muelewe tu kama misi, maana unaona mtandaoni pa mpoa sana.
Anasema kwamba eti msipige simu za kutumia picha za mkononi. Huyo bodyguard kaongea nini jamani? Kwa sababu kwamba basi watumie miguu. Kwa sababu kwamba lini utapumzisha hii familia?
Iongelea. Wakina Zari hawezi akampumzisha.
Kweli kabisa. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.